Kutoka hapo penye nitafanya.
Lakini Titus, unataka mimi nikwambie ukweli kama mwanamume?
Niambie, ongea kama mwanaume, kama wanaume.
Nikwambie tu ukweli ukweli, bila kuficha, ukweli tu bila kuficha.
Eh, kabisa.
Bwana Titus, ukiona mwanamke amekula fea mara mbili mara tatu
Na sio pesa kidogo,
na sio pesa kidogo,
kwao ni mbali.
Na kwao ni mbali, amekula mara tatu mara nne ikiendelea,
Ya. Haipana, ni mara mbili.
Hata kama ni mara mbili,
Na pesa kidogo kidogo za kununua nini nini, kama almost kama 7000 kuendelea.
bas Tulia nikwambie, ukiona mwanamke amekula fea yako mara kadhaa na hizo pesa kidogo kidogo vile umesema, huyo ameenda.
Na si angeniambia juu asubuhi tulikuwa tumeongea naye, anasema nitume transport, nitume
Unaambiwa nini na wewe ushageuzwa Central Bank? Wewe sasa ni Central Bank. Eh?
Najua mimi nampenda sana huyo mama, nampenda sana huyo madam
Hiyo sasa wewe ni kuchunwa tu, kuchunwa tu. Eh?
nampenda sana.
Ndio najua unampenda, ndio maana yeye pia anachukua hiyo nafasi ya kukukula. Eh?
Juzi niliongea na sister yake nikamwambia nataka kwenda nyumbani kwao, nikaongea na mama yake nijue sasa venye sasa ni mambo yangu itakuwa sawa juu sisa yake ndio kipinganizi ilianza na sisa yake. Kuwa nasikiza sisa yake tukiwa hapa kwa nyumba, anamwambia nataka unifanyie hii, unitumie hii, unipatie hii, sasa ukuje sasa tuonane, kuja kwa nyumba. Ni kama nashindwa, sisa yake ndio amemuoa, ni mimi.
Wewe ulikuwa umegeuzwa mahali pa kula, na ndio maana hata dadake pia anajaribu kutafuta vile yeye pia afaidike. Huo ndio ukweli wa mambo, ndugu yangu bwana Titus, hatutaki kuficha. Mimi siwezi kuficha.
Juu tukiwa stage nini, nikiwa kwa nyumba sisa yake alipigia simu akaniambia endea bibi yako ametoka, muendee senji, asikae sana kwa senji. Kumbe wanajua chenye wanafanya. Mimi nikaenda senji kukaa hapo, mimi nikashindwa, mataimu yangu inaweza na waste mataimu kwa senji. But lakini si nilianza kuwapigia simu tu kuwa call, kuwa call, sisa yake anachukua sasa, lakini yeye hakuwa anachukua saa hizo, alirudi kuchukua simu yangu baadaye.
Okay, kwa hivyo Titus, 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 wacha hiyo story. Wewe jipange, lakini in the meantime wacha nipatie wanajambo wa kupatia ushauri, labda wana maoni tofauti, lakini mimi nishakwambia.
Hebu nisaidie na maoni, jue niachane naye kabisa ama itakuwa aje? Juu mimi huyo amenipeleka mbio, amenipeleka mbio kimfuko, fedha, nini, mavazi. Hata kama sio hivyo, arudishe chochote kile nimemnunulia, chochote anirejeshe.
Ah, hiyo haiwezekani.
Hiyo sahau bana. Hiyo sahau.
Gharama yangu, viatu.
Nasikia Gidi.
Eh.
Huyo jamaa kuna wakati aliniambia nilitoka kwetu kama nitarudi kwetu kama mi ni kiwete. Hata kuna wakati aliniambia ataniua.
Alikwambia hivyo?
Na tena naishi na yeye na kisu ameweka juu ya kitanda.
Kichwa.
Kisu.
Oh, kisu.
Kisu ameweka juu ya kitanda. Na aniambia ataniua.
Kisu ameweka juu ya, yaani mnalala kwa kitanda na kisu iko hapo juu.
Na kisu hiyo kisu alinunua huko Nairobi, tunaishi na hiyo kisu juu ya kitanda, akarudi nayo hapo kwao, na tena ananiambia nitatoka kwetu kwao kama mimi ni kiwete. Sitaki stori zake.
Whoa.
Aache tu niishi peke yangu juu niko na watoto, hata watoto ajui anafanya anavaa aje, anakula aje. Mi ndio niko na watoto. Mi sitaki stori zake.
We Hared.
Yes, Gidi.
Kumbe ulikuwa umebeba tu encyclopedia ya matusi.
Ah, si hivyo Gidi. Gidi iko hivi.
Ah ah. Si mke wako amesema. Yaani wewe unaingia tu na umeanza tu matusi, matusi.
Okay, sa Gidi.
Eh.
Sijakataa. Makosa mimi nimefanya mingi sana, hata siwezi hata kuongea hapo hivyo.
Na huku tuambia hayo makosa yote.
Nimemfanyia makosa.
Wewe ulituambia tu mke wako ndiye alikuwa anapokea simu za wanaume. Hivyo ndio ulituambia. Huku tuambia ya mambo yote ambayo mke wako anafichua.
Nikwambie, unaona huyu mwanamke vile anaeleza hizo vitu ati naendanga kulala na bibi na huyu bibi wa brata yangu. Mimi sijai lala na huyu mwanamke. Wacha nikwambie mbele ya Mungu, na hiyo vile anaongea hata Mungu atamurani vibaya sana. Wacha nikwambie, mimi ni mtoto mdogo vile niko hivi, hata niko na pipi. Wakati niliingia kwake, hata alianza kuambia bibi nini, akaanza kuambia ati mzee wake ati hata anamtaka. Sasa nitaweza mtaka aje na niko na pipi? Unasikia hizo vitu zote anaongea za nini mbaya mbaya.
Huyu alikuwa ananitaka, wacha asikatae. Kwani alikuwa ananitolea smile? Smile ni ya nini? Ulikuwa unanitolea smile ya nini? Uliona niko mrembo ukaanza kunitolea smile.
Nikutoa ni mtu naweza tolea smile.
Wacha ujinga, ulinitolea smile na nikaangalia chini, ni vile sikukuwa nataka kuambia bibi yako nikuharibie.
Kwenda huko, huyu bibi yangu ako smart kukushinda. Nilikuwa nini nikutolea smile wewe?
Ai, mimi na wewe, mimi na bibi yako ni nani smart? Kwa nini ulikuwa unanitolea smile ukiambia brother yako anifukuze?
Mimi wacha nikwambie, mimi sitaki mambo mingi. Wacha nikwambie hivi.
Ulikuja na nini hapa Nakuru?
Nyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema.
Bosi, mimi nasema wewe unaweza iziji na bibi na ukiambia unataka haki yako anakuambia ujipige masaji na maji baridi.
Hiyo sio isu. Isu ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukaacha bibi Kericho. Isu ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako, hizo sasa ni nini yenye unasema kwa redio? Isu ni kusema mbona uliacha bibi Nakuru, Nairobi, ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi.
Kama bosi anasema
Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana?
sasa, mimi nasema wewe uamuzi wako ni gani?
Kama wewe kenye unaweza sema, acha kusumbua watu wa redio.
Mimi nasema uamuzi wako ni gani?
Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha.
Haya, sawa sawa.
Eh.
Haya.
Aya.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenyu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata wewe hujui kwetu, sasa utajuaje kwenyu?
Anadanganya kiasi, unaona ni mkora, hata anadanganya jina yake.
Anaitwa Evans nani? Hebu nipatie majina yake yote mpaka ya babu yake. Niambie.
Anaitwa Emmanuel Munyasha Munyivya.
Emmanuel
Munyasha Munyivya anaitwa hivyo.
Munyas.
Mbona anadanganya jina yake kama ni mtu mkamilifu sana?
We Emmanuel.
Eh, Gidi.
Unaona umeitika. Kumbe hiyo ndio jina yako. Sasa wacha nikwambie.
Akia nilikuwa nimesahau Gidi bedi.
Umesa
Hadi mkimuuliza jina yangu anaweza kuwa anasahau sababu anipendi.
What's wrong?
Ai, sikupendi aje na wewe.
Hey. Wololo, wololo. Hii sasa ni mambo gani tena jamani? Yaani umesahau jina lako.
Hata yeye mwenyewe amesahau hadi jina yangu, hadi amesahau jina yake. Sasa.
Unajua mimi nataka uwape useme kama hautairudia tena na hizo mipango zako za kando.
Okay, kwa hivyo bwana Vincent, eh?
Yeah.
Mke wako amesema uwape kwamba umeachana na mipango ya kando.
Yes.
Kwa hivyo inua mikono juu.
Yote mbili na moja sitashika simu.
Yeah, moja tu, inua mkono moja. Moja ishike simu. Umeinua?
Eh, nimeinua.
Haya, na useme majina yako yote mpaka ya ukoo, sawa? Wacha kucheka. Lazima wape ndugu yako bana. Haya, umeinua mikono juu.
Gidi.
Vincent, wacha mchezo bana. Mkono inachoka juu ya hewa. Haya, sema mimi.
Mimi
Ehe.
Vincent Kigunzu.
Vincent Kigunzu. Na hapa ya kwamba